Hapana, yeye anahitaji wachezaji ambao wako tayari kuja kumsaidia. Kwa hivyo mchezaji yoyote Simba sasa hivi kitu ambacho anakosa ni muda. Muda sio rafiki.
Unatakiwa ukija tu ukopi utondoke.
Uwashe. Uwashe ndugu yangu. Basi hivyo utaliona benchi lile pale.
Katika ya Jobe na Joseph ambao wamejiunga na Simba, yupi ambaye kwako umemfuatilia na ukaona huyu kama atakliki kwenye mfumo wa Simba atakuwa msaada mkubwa?
Mimi sio mwongo, wote sijawafuatilia. Wote natamani kuwaona kwanza wanafanya nini uwanjani wakiwa na Simba. Kusema nimewafuatilia, hapana. Sijamfuatilia hata mmoja wao. Ila natamani kuwaona wakiwa na uzi wa Simba namna ambavyo wanakwenda kuisaidia timu yao.
Umemuita hata Drogba kuhusiana na Joseph?
Hapana. Sijafanya hivyo. Sababu naijua ligi ya Tanzania na vijua vilabu vya Simba na Yanga. Tushazungumza sana hapa. Yanakuja majina makubwa, beki la Chani, sijui nani. Yaani vitu vinakuwa vingi. Kuna washambuliaji wanakuja hapa, sijui mabeki wanatetemesha mpaka ardhi. Lakini mwisho wa siku unaona hakuna lolote. Nafikiri wacha muda utaamua.
Top scorer, nchi yetu ina kama tatizo ama ligi yetu ina matatizo. Ukisikia mtu anaitwa Wonder Kid, basi inabaki tu Wonder Kid, na wengi Wonder Kid wameshindwa kufika watu wategemea. Tumeona Banda, Tips Evans, Dennis Nkane, Wonder Kid. Ni sahihi wachezaji wadogo kuwapa jina la Wonder Kid?
Au sasa tutabidi tudili na makomenteta watangazaji wana shughuli hizo, wanawapaga majina haya, majina yanachukuliwa na mashabiki na wapenzi wa soka, yanawakaa na wanakuwa na expectations kubwa, yani matarajio yanakuwa ni makubwa. Akishakuwa Wonder Kid duniani kote imeshatokea. Wonder Kids wengi wamefeli, ni wachache sana wamefanikiwa. Ni namna ambavyo destination yako haikupangwa kuwa mkubwa, lakini watu wameanza kufuatilia mapema. Sijui unaelewa. Sasa ukibahatisha ulipangiwa mambo makubwa, watasema limetimia ile. Sio umenisoma? Sasa hujapangiwa kufika pengine kule, alafu tension imekuwa kubwa, attention nayo kila mtu anakufuatilia, pressure nayo ni kubwa, mahitaji ya klabu yako na mchezo nayo inakuwa ni makubwa, na wewe hauko tayari, basi inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo nafikiri yabaki tu kuwa ni majina. Wakati mwingine tunawaonea wachezaji, yani tunawapa majina makubwa tofauti na uwezo wao.
Rafiki yako ameondoka bwana, Hafiz Konkoni. Amepewa mkono kwa heri.
Nilikwambia, lakini wewe unakumbuka. Oh, hivi viatu vikubwa jamani. Kwa sababu viatu vyenyewe vya pale Pyramids wenyewe Mayele anavitafuta. Sio mchezo. Mazingira ni kitu kizuri sana, mahitaji ni kitu kizuri sana. Watu wanaokuzunguka ni kitu cha muhimu kweli kweli kwa mchezaji kwenye timu yoyote ile. Unamhitaji mchezaji wa aina gani aje kufanya kitu gani, ni kitu cha msingi sana. Konkoni unamhitaji awe kama Mayele, Mayele ambaye anaweza kudrive, anaweza anatoka mkuku, anahangaika huku na huku, ni kama kuku wa kienyeji anajitafutia chakula, ni tatizo. Yule mtu ni mtu wa kuishi ndani ya box. Anapikiwa kinachostahili yeye kwenda kula pale kumaliza shughuli. Lakini pia alikuwa na uwezo sahihi wa kuja kufanya kazi unayohitaji. Kwa hivyo nafikiri vitu ambavyo vyote vimemwangusha. Dakika za kutosha, tunarudi pale pale. Hakuna mtu wa kusubiri. Watu wakiona bado bado watakupa dakika 10, dakika 5. Wakikupa siku dakika 90 hujafanya cha maana, mechi inayofuata bench. Kwa hivyo maisha ndo hayo mzee wangu, Afrika hii.
Mshambuliaji aliyekuja ni vyema kumweka kwenye level ya Mayele ama wanayanga watakiwa sasa hivi watulie, wasubiri tu uwanjani?
Ndio huyo ambaye hajacheza tangu mwezi wa 9. Unajua ukisikia mchezaji hajacheza miezi 4 lazima uulize sababu. Labda umefuatilia sababu ambazo zinakuwa valid kwenye mchezo wa soka kwa mchezaji mwenye uwezo mkubwa ambaye anahitajika na vilabu mbalimbali. Ya kwanza ni majeraha. Yaani ni majeraha yamesababisha wewe kukaa nje. Huna uwezo, yani hauna jinsi, inabidi ukae nje mpaka upone. La pili ni adhabu. Unatumikia adhabu. Sijui umeelewa? Hivyo ni vitu vya muhimu sana. Sasa kati ya hivi viwili ni kuuliza, ndugu yetu yupo kwenye kipi?
Anasema alikosa timu.
Kwa utafiti wako. Umeona sasa. Na mtu anayekosa timu ni kwa sababu gani?
Uwezo wake mdogo
Hapana, inaweza kuwa hata sio uwezo wake mdogo, pengine hahitajiki.
au maslahi.
Inawezekana Ukae nje useme maslahi, okay, sawa. Kwa hivyo nafikiri Yanga wamejiridhisha, wameona kile ambacho timu nyingi akijaona kwake, pengine wao wanakiona na Gamondi pengine ameona anakwenda kukifanikisha na watapata mabao ya kutosha. Kwa hivyo siku zote kufanyika usajili kama huu, unaacha kwanza mambo yatokee, unawachia walioamua, kwa sababu wao tayari wamejiridhisha, na tunaamini na kuwa hivyo. Hatuamini sana. Mi binafsi huwa siamini sana kwenye bahati. Mtu anaweza kwambia una bahati mwanangu, umefika huko maeneo sasa hivi. Si mwanangu una bahati. Hakuna bana. Hakuna bahati. Jitihada, nidhamu, kujituma ni vitu vya msingi sana katika kazi yoyote ile. Kwa hivyo acha tusubiri ndugu yangu.
Okra Magic ameanza mazoezi baada ya kuvunjika vunja.
Alitambulishwa ki magic magic yule. Labda imebadilika. Okra kipaji kikubwa sana, lakini shida zake kubwa kwa unasikia ni issue za nidhamu. Sasa kama amebadilika na of course alikotoka anaonekana amewasha mpaka kuwafurahisha Yanga na kwenda kumsajili. Nafikiri Okra kama ambavyo wachezaji wengi ambao waliwahi kushindikana maeneo mengine wakawezekana pale Yanga, kwa sababu Yanga wanasifika, wanakuambia ukizingua kote ukija hapa unatulia, wananchi wale bwana. Nafikiri atawasaidia sana Okra. Ana uwezo mkubwa sana, atawasaidia sana.
Kwa nafasi ya winga Morocco yuko tayari bora, yani sawa Morocco kutoka.
Yes. Kabisa, kabisa. Okra na Morocco. Unaondoka na Okra all time bro.
Kweli.
Seriously nakwambia. Wakati wowote unamchukua Okra.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki, lakini pia unaweza kutoa neno la pole kwa wana Singida na ukatoa neno la hongera kwa wana EF.
Wasingida wamekumbwa na nini tena?
Wachezaji wote wameenda EF.
Kwani kinatokea nini? Nini kinatokea huko?
Si hela. Hela.
Kweli hela? Kweli?
Matajiri wa mchele ndio wafanya balaa.
Kweli? So kuna mtu katoka huku kaenda kule kahamisha makazi.
Watu wanasema hela. Sikina maarufu chake wale watu wanataka hela.
Wote wanataka hela. Hela zipatikani kote, zinapatikana EF.
Hapo wameenda watu wanne, watano kwa pamoja.
Mpaka uongozi. Ila uongozi hujalipata. Mpaka uongozi umeenda kule. Na ala, inasemekana pia moja kati ya board members ni mdau mkubwa sasa hivi EF pale. Kwa hivyo nimesikia Wanasingida wana haha. Nilikuwa nasikia jinsi ambavyo hawaelewi kinachoendelea.
Na huko wamefungiwa.
Pengine wamefungiwa, wanaona kama da hii sasa ndo tunakwenda kuzama alafu tunarudi kule kule. Kwa nafikiri wanapitia kipindi kigumu, pole kwao, ndio maisha ya soka nyumbani, usiweke moyo wako wote sehemu moja. Hangaika hangaika kuna wakati.
Kwa Yanga wale watakuwa wanateleza sasa hivi. Kwa EF. Maki miaka miwili wamekosa dawa.
Vinasaba. Ushapata vinasaba.
Kwa DNA imezunguka.
DNA. Vianza kusogea DNA kule.
Kwa Yanga sasa hivi
Inawezekana wamepata kilainishi sasa. Inawezekana. Wacha tusubiri na kuona. Mpaka walikuwa na ngumu.
ile mipango miaka miwili.
Sio mchezo.
Wamevunja unbeaten.
Bwana we. Ameharibu shughuli. Nafikiri inawezekana. Inawezekana sasa kukawa kuna ujamaa.
Bwana tukusa shukrani.
Asante.